Okay, bro, inakuaje?
Yeah. Fresh, niambie mkali.
Shwari, hem tuelezee project ya Mchokozi ilikuwaje na kwa nini ukamweka G Nako na nini, kwa nini ilikuwa Mchokozi?
Yes. Kwanza ni big honor kuwa na G Nako kwenye ngoma moja, is the big homie. Ni kaka yangu mkubwa kabisa kutoka A-Town all day representing.
Yo.
Aliona kipaji akasema, mdogo wangu subiri na mimi nikusaidie nikusukume. Tukaingia kwa makodi akatupa mdundo huo hapo, bro akaandika chorus, nikachapa hizo verse, tukasema tuende nayo hiyo hapo. Kwa hiyo it's basically it was a vibe.
Okay. Yo.
Kwa nini ilikuwa G Nako ulifikiria kwenye kazi? Kwa sababu ni Arusha ama there is something extra? Kwa nini asingekuwa msanii mwingine kutoka Dodoma, Singida, Mwanza?
Yes, ni tofauti kwa sababu mimi na G Nako we go way back.
Kwa hiyo ulifanya naye kwa sababu mna history.
Umenielewa? No, ni ndugu, yeah, we have history.
Kwa hiyo ulifanya naye kwa sababu iko hivyo ama there is something?
Yeah, ni big brother. Yeah, ni big brother. And who's better at music than G, man? Come on.
Okay.
Yeah, like, let's stop it. Like, G is the king out here. Go is like the finest. Go ilikuwa ni big honor kwangu, ni chance kubwa sana kupata nafasi kufanya kazi na the big homie hapo. Kwa hiyo he's the best. That's why we working with him, man.
Mimi na swali moja inaweza kuwa jepesi lakini inaweza kuwa zito sana.
Ndio.
Unahitaji nini kwenye muziki?
Ninachohitaji kwenye muziki. Actually mimi nafanya muziki kwa sababu ya vibes, kwa sababu ya watu. Muziki mimi umenibadilisha maisha yangu. Wakati tunakuwa tunawasikiliza Nako Tunako, River Camp, wakaja wakawa weusi. Like these people wanatu inspire kuona there is a better life, eh?
Okay.
Zaidi ya maisha ya mtaani na kufanya uhuni, like there's opportunity, unaweza ukatoboa kama Bro Nicky amekuwa kiongozi. Kwa these pictures that they are painting for us, we are learning, yani madarasa kwetu.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tunajifunza na sisi tunasukuma limit ya ndoto zetu ziwe kubwa zaidi.
Kwa hiyo the key unachokihitaji kwenye muziki ni, in short,
Yes, in short,
yani unachokihitaji kwenye muziki.
yes, but mziki umenichagua, mimi sijauchagua.
Okay.
Yeah, ni kama wewe na uandishi wa habari. Ni kitu ambacho huwezi kukikimbia, lakini ni kipaji kimetoka kwa Mungu, tunamshukuru, na chote ambacho kitakuja out of it, it's all good, eh?
Okay.
Yeah.
It's all love.
Tuku-identify kama rapper, kama naweza sema R&B singer ama Afropop singer ama nani?
Yeah, unaweza ukani identify kama an artist, lakini if you ukiniita a rapper, I don't mind. Ukiniita a singer, songwriter, it's all good, but I prefer being called an artist kwa sababu ina encompass vitu vyote ambavyo naweza kufanya au ambavyo Mungu amenibariki kuweza kufanya.
Okay.
Okay.
Ndio.
Mchokozi ni ngoma yako ya ngapi? Kwa sababu tukikusikiliza ni kama msanii fulani ambaye ni senior kidogo, kama uko kwenye game muda sana.
Yes.
Hem tueleze, tueleze.
Ni time tu ilikuwa.
Yeah. Tueleze ngoma ngapi na yes.
Yaani kama mtu fulani amekomaa sana.
Yeah, amekomaa sana. Jamaa amesikia foko kaogopa.
Labda na mimi niongezee hapo hapo.
Ndio, ndio.
Labda umekulia sana wapi au umekaa sana wapi? Kwa sababu yani hujaja kama underground, ni Mnyamwezi kiufupi.
Yeah.
Kwa hiyo experience umeipata wapi?
Yes.
Yeah, unajua Chuga ni it's a very tunasema a boiling pot ya communities tofauti, watu wa sehemu tofauti. Mimi nimekulia Arusha almost all my life. Nimesoma Braeburn Schools pale, nimechukua diploma ya psychology, nikaenda nikasoma UDOM, nikasoma na UD, na sasa hivi napiga mbishe zangu za ualimu. Kwa hiyo it's basically encompassing hivyo vitu vyote. Ndo basically naweza nikajibu hilo swali, lakini mziki nimekuwa naufanya for a very long time.
Yeah.
Sema kuufikisha kwenye main stage ndo huu ndo ulikuwa wakati wa Mungu.
Sahihi, muda sahihi.
Yeah, muda sahihi.
Sawa, mimi nahisi kuna kitu G alinidokezea kidogo.
Ndio kaka.
Akaniambia huyu ni msanii wangu. Sikuelewa. Ni msanii wake, amekusaini huko under G, msanii wake ni mwana,
Ndio. Yes. Yes.
Huyo ni mtu wangu.
msanii wake vipi?
Huyo ni mtu wangu.
Haya ngoja tufafanulie vizuri.
Yes. Kwa hiyo
By the way, usisahau utuambie ni nani jina la sanaa.
yeah, mimi kwa jina la sanaa naitwa Binara, Instagram @binaratz_tz. Mimi na G Nako tumeanza kufanya kazi kupitia hii kampuni ya Tembo Rex ambayo ni kaka zangu wawili watatu wamejikusanya wakasema wanisaidie kunisukuma. Kwa hiyo G Nako ndo anasimamia mchongo mzima hapo, ndo kama CEO anasukuma gurudumu, ndo kama meneja wangu wa sasa hivi. Ndio maana anakwambia huu ni mtu wangu.
So there is a contract behind.
Yes, there's a contract and there's far more than that. There's blood relation, there's family. We know each other since before the fame.
Okay.
Yes.
When it comes kwenye upcoming ama mtu anapofanyia introduction kama hivi G anavyosema mtu wangu na nini, na Kuzungumza na wewe hivi, sisi waandishi habari, watangazaji, unajua mnakuwa mnazungumza vitu vingi sana na mnakuwa mko willing na kuelezea mambo mengi sana juu ya mziki wenu, but later on mnakuja mnakuwa mnaanza kueleza vitu tofauti ambavyo sisi tulikuwa hatuvijui bana.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Unakuta baadaye imetofautiana G bana, G alikuwepo tu pale, alikuwa ananisaidia tu, kulikuwa hakuna contract yani, kwa sababu kuna mablaza walikuwa wanamsupport G, wakaamua kunisupport na mimi, so wakanisogeza pale tukafanya, lakini G
Yeah.
Yeah.
hajawahi kunisaidia chochote. Hata siku ile nyinyi mnaona nguo nimejinunulia mimi, nimetoka magetoni mimi, so
Amna. Bro,
Ila mafuta nilitoa mimi.
I'm cut from a different cloth, man. Ni respect na loyalty. Nimetokea sehemu tofauti. Na waheshimu au na waombea mazuri au wanaofikiria hivyo, lakini mimi ni mtu tofauti. Relationship yangu na G, it's a very mutual relationship and understanding relationship. Kama nilivyowaambia, mimi nimeanza kufanya kazi kabla sijaanza kufanya mziki. Kwa there is no reason kwamba nianze kulia au G ananionea au this and that. Ni makubaliano, umenielewa? Ili mtu naye akupe muda wake na nafasi yake, lazima naye kuna namna anabidi awe ananufaika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo it's business. Kwa hiyo amna that now.
Sawa.
You'll never hear that from me.
Sawa. Mimi naomba nikutambue kama rapper.
Labda kwenye
Yes.
Kutoka AR Chuga. Sawa.
A-Town, yes.
Mbali na Nako tunako River Camp Soldier, ni watu ambao walikuwa na kuinspire sana kuingia kwenye game. I know.
True that.
Ni watu ambao ndo kule ndo mashina. Kijana anaingia kwenye rap lazima akutajie River Camp Soldier.
Yes. Yes.
Yes. Mbali na watu kutoka Arusha, ni nani ambaye alikuwa anakuinspire kwenye game ambaye anatoka nje ya Arusha?
Nje ya Arusha tunao watu kama kina FA, AY, Fid Q, kina Roma. Like unajua Tanzania we're very blessed. Hata nje ya Tanzania kuna kina Nyashinski, Sauti Sol. Like East Africa we are very much blessed all over Africa.
Yeah.
Go, I'm really looking at the best of the best talents and trying to learn from them, kwa sababu observant always kujaribu kuelewa huyu kwa nini amefanya hivyo, hii imekuwaje na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo I'm looking all over.
Yeah.
I'm a student of the game, na najifunza kila siku. Yeah, man.
Chef, uko na swali?
Labda nimpigie simu jamaa tumepishana nao pale.
kuhusiana na hustling zako, ni kitambo umeanza,
Basi siende sana tutahamia kwa
Ndio.
labda watu wanataka kujua ni miaka mingapi, una miaka mingapi kwenye hizo hustling, na labda
jina yako. Amalize hili swali tuhamie.
Hivi YouTube havileti shida?
umeshapiga show ngapi before kukutana na G wala.
Hii ngoma haileta shida YouTube.
Yes.
Ndio maana mimi na wasiwasi naye.
Kuanzia kipindi niko chuo tulikuwa tunafanya hizi show moja moja kwenye festival, graduation na vitu kama hivyo, lakini kama underground, kwa
Kuna flanger. Kuna kitu kinaitwa flanger. Ukiipiga hiyo strike haingii.
Sio strike, alafu muziki ni
spotlight ilikuwa bado ni ndogo sana.
Copyright.
block na copyright na claim.
Lakini mziki tumeanza kufanya kuanzia niko sekondari, lakini nimeanza kufanya projects kwenda studio nikiwa chuo. Yeah, na vitu kama hivyo na kuendelea kukua polepole mpaka nilipokuja kukutana na G almost like 3-4 years, kukutana tena sababu tulikuwa tunajuana before, kukutana tena like 3 years ago. Then he was like, okay, now imeiva, let's take it to the main stage.
Yeah.
Kwa yeah, kwa UDOM, UD, kote huko tumepita, tulikuwa tunafanya.
Sawa ndugu yangu.
Umeongea habari ya kuwa ni mwalimu, labda mwalimu wa kitu gani mtu anatamani kufahamu?
Mimi ni mwalimu wa wildlife ecology and natural history. Nafundisha kwenye chuo cha utalii hapo ambapo tunamfundisha yule tour guide ambao anampeleka mzungu sasa kwamba kwa nini twiga ana shingo ndefu, kwa nini simba ana nywele kwenye shingo, kwa nini huyu mnyama ana rangi hii. Kwa hiyo tunafuatilia historia ya wanyama na ili yule mgeni anaokuja apate an amazing experience. Kwa hiyo tunakuwa tuna train tour guides.
So hapo kwenye nanili, elimu yako unaiingizaje kwenye muziki wako, ama elimu yako inakusaidiaje kwenye muziki?
Inanisaidia kiukubwa kwenye masuala ya kuleta idea mpya, kwenye creativity, hata kwenye kuandika miziki unapata reference nyingi za wanyama. Unajua maisha ya wanyama na maisha yetu yanawiana kwa aina fulani, kwa hiyo kuna advantage kama hizo, unakuwa na a broader view of everything. Hata kwenye masuala ya kujipangilia we mwenyewe unakuwa a bit more skilled. Kwa hiyo inasaidia both sides basically. Yeah.
Chagua kimoja, muziki au unachokifanya.
Sijaelewa.
Chagua moja, ufanye muziki uachane na kazi unaoifanya, ama uachane na muziki ufanye kitu unachokifanya.